Bondia HassanMwakinyo ametoa kauli mara baada ya Harmonize kuandika upande wake kwa kile ambacho kilijitokeza katika gym pale wawili hao walipokutana. Sasa nilikuwekea story hiyo katika posti zilizopita. Sasa nakuwekea upande wa HassanMwakinyo ambapo naye ameelezea upande wake. Mwakinyo kupitia katika Instagram ameandika, moja ya simu iliyonistua sana alfajiri ya leo kutoka kwa mmoja wa watu wangu wa heshima sana na mcha Mungu mwenye daraja ya juu, amesema Hassan ni mwanangu, sioni haja ya wewe kupigana na Chimanongo, akimaanisha Harmonize, sio daraja yako na wala usifuate upepo wa watu mitandaoni, lakini nasema mimi mpige. Ametutukanisha wacha Mungu wa ulimwengu mzima, na akasisitiza kwa kusema mpige na mpige mpaka kuumia ikiwezekana. You know what, I'm professional, akiandika hivyo bondia HassanMwakinyo. Lakini kile ambacho kilijitokeza katika mazoezi, Hassan aliandika pia katika Instagram kwamba tukio alilofanya jana Chimanongo na timu yake ni tukio la kusikitisha sana kwa mashabiki zangu na watu wangu wa karibu. Imenipa ugumu sana kujieleza kwa watu kitendo cha yeye kuja katika jimu yangu kwa makusudi, ambapo kwa kipindi chote hakuwahi na kawaida ya kuja mahali hapo. Nimepokea SMS nyingi na simu nyingi na watu walioumizwa na hilo, na inasikitisha sana kuwa yeye ndio mkosaji na anajifanya ni victim, kuwa yeye ndio ameonelewa kwangu. It's fine. Nilikuwa na uwezo wa kumwadhibu yeye na wale makungwi wake waliomleta, lakini mimi ni professional, ingawa vurugu ni moja ya maisha niliyokulia katika makuzi yangu. Wanaonifahamu vizuri wanajua kuna nini ndani ya jina langu. Kwangu sio sehemu salama sana ya kujaribu bahati. Inawezekana kwake ni kiki na anajua kuwa anataka kupitia upepo wangu, lakini itoshe kusema kuwa mpaka sasa nimejua kuwa wapo watu nyuma yake wamemtuma kwenye hili kama jaribio, lakini na kuhakikishia kuwa kama kuna kitakachopita kooni kwako basi ni uji na maji, na kitachotokea baada ya hapo ni kutaka kufanya jamii ya Watanzania nzima kwa ujumla inichukie pamoja na familia yako isione raha popote watakaposikia kutajwa jina langu. Akiandika hivyo bondia HassanMwakinyo. Sasa nini maoni yako kile ambacho amekisema bondia HassanMwakinyo kwamba tukio lililojitokeza limemkasirisha sana na amepokea simu nyingi za watu walioumizwa na tukio hilo na kusema kwamba yeye ni professional, lakini endapo atapigana na Harmonize kitachotokea baada ya hapo ni kufanya jamii nzima ya Tanzania nzima kwa ujumla pamoja na familia yake, yani familia ya Harmonize imchukie, kwa maana atamfanya vibaya na asiweze kupitisha chochote katika kinywa chake zaidi ya uji na maji. Lakini pia Mwakinyo akisema kwamba amepigiwa simu na mtu mzito nchini Tanzania na kumtaka amchape kisawasawa mwanamuziki Harmonize kwa kuwa amekwenda kinyume katika kauli zake, na huyo mtu aliyempigia simu Mwakinyo amemtaka amchape Harmonize, yani amchape kisawasawa mpaka kuumia ikiwezekana. Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.